Bwana, mambo vipi? Naitwa Mr House Decoration. Bwana, hii ndio ile nyumba ambayo niliyokuwa na iotesha bati jipya kwa maana ya ipate slope kali, na alhamdulillah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumepata slope kali ambayo yenyewe haiweki maji juu, sababu mwanzo ilikuwa ni mfumo wa hidden roof kama ambavyo ilivyokuwa sasa hivi, lakini slope yake ya bati ilikuwa ni ndogo sana, kwa hiyo maji yalikuwa yanakaa kwenye bati, kitu ambacho kilikuwa kinapelekea bati kuoza na nyumba kuvuja. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeongeza hizo kozi unazoziona na tushapiga plasta, na ukiangalia huo kuanzia hapo kwenye skimming, kwenye hiyo tofali ya urembo ya kwanza ambayo ishafanywa skimming, ndio tofali ambayo ilikuwepo mwanzo, yani ndio height ambayo ilikuwa mwanzo kwa maana ya urefu wa hii nyumba kwa kozi hizo za juu. Lakini kwa sasa hivi tunaongeza kozi nyingine ili tuende sawa na lile bati ambalo tumeliongeza slope yake, kwa maana slope imeongezeka. Kwa hiyo nilichukua hii content nikiwa juu na sasa hivi kwa chini, huu ndio muonekano halisi wa hii nyumba, lakini usikatishe hii video katikati, kwa sababu nitapanda juu ni kuonyeshe namna ambavyo pia kwa sasa hivi tulipofikia, kwa sababu tushamaliza kupaua, na mwanzo ilikuwa ni mfumo wa hidden ambao yenyewe ilikuwa inamwaga maji pembeni, kwa maana kulikuwa kuna gata la pembeni, ile concrete gata. Lakini nikamshauri mteja nikamwambia kwamba kwa sasa hivi hizi concrete gata hizi mara nyingi zinasumbua sana, hasa kwa mfumo ambao wao wamekuwekea, kwa sababu gata ilikuwa ni dogo. Kwa nikamshauri tukafumua lile concrete gata, maji yakaweza kutoka upande mmoja, na upande mwenyewe ambao unatoa maji ni upande huu hapa. Kwa hiyo kwa sasa hivi nyumba inamwaga tu nje, haimwagi ndani kwenye ile concrete gata. Na humu unapoona ambapo tumeweka kwenye matundulizi, umeona tumeweka tofali, baadaye tutachapia na nini. Kwa hiyo kuna kwenyewe kutakuwa ni the same na kwenye ile kuta. Sasa ngoja tupande juu ni kuonyeshe namna ambavyo bati slope yake, japokuwa kwa wadau ambao wananifuatilia wanaelewa nini nazungumza, kwa sababu ni nyumba ambayo nilianza nayo na nilieleza kitu ambacho kilichotokea, na mimi kama Mr House Decoration nikaifix hilo jambo. Bati za mwanzo zilikuwa ni hizi hapa ambazo hata ukizitizama mwenyewe unaziona zimeoza kwa ajili ya maji, na bati letu sisi jipya ni hili hapa kama ambavyo unavyoliona. Unaona kazi ambayo ilofanyika, slope nadhani unaiona ni slope ambayo haiwezi kuweka maji, ni slope ambayo inamwaga maji, maji hayakai, na wewe mwenyewe unaweza ukawa shahidi. Kwa upande huu hapa ndio upande ambao maji yatakuwa yanamwagika direct. Na sasa hivi tupo kwenye zoezi la kumalizia malizia hizi kuta, na ukuta uliobakia ni ukuta wa kule pembeni ambao na wenyewe utapigwa plaster. Baada ya hapo tutafanya skimming kwa nje, na huku ndani finishing yake tutakuja kuweka sheet cover ambayo yenyewe kazi yake ni kuavoid maji ya pembeni, ambayo sheet cover itazunguka ukuta mzima. Sheet cover ni naweza kusema ni new technology kwenye swala zima la kufix hizi paa za hidden roof, kwa maana tutavesha pale bati jingine ambalo litafix ndani kote kwa ajili ya kuavoid maji yasiweze tena kuingia kwa pembeni, kwa sababu mpaka hapa tushadhibiti maji yote ambayo yanaingia ndani, yani kwa juu, lakini kwa pembeni kule juu bado hatujaweza kufix. Kwa hiyo tutaweka sheet cover. Lakini pia mafundi wenzangu mjifunze, tunapojenga hizi nyumba tuhakikishe pembeni huku bati linakunjwa kama hivi. Unaona bati lilivyokunja? Msitumbukize bati kwenye tofali. Ukitumbukiza bati kwenye tofali, maji yanakuja baadaye yanachimba, na ndio maana unakuta hizi nyumba nyingi pembeni ndo zinavuja. Kwa hiyo bati likunje kama hivi, kama ambavyo unavyoona kule, umeona bati limekunjwa kule pembeni, umeona na huku bati limekunjwa. Hii ndio kazi safi. Naitwa Mr House Decoration. Una jambo lako, una nyumba yako unahitaji tuifanyie renovation, nipigie tu simu, namba ni 0659 87 77 56. Kazi nzuri, kazi za kiwango, kazi ambazo hamzimpi mteja disturbance tena ya kuja kufanya repair ama renovation kwa baadaye, labda mwenyewe tu aamue kubadilisha style ya upauaji. Lakini pia nikueleze kwamba hidden roof inajengeka, isipokuwa tu unatakiwa upate fundi makini, na ndio maana nasema kama hauna fundi wa uhakika, basi jenga tu paa lako la kawaida kama yale kule unavyoyaona. Lakini kama unampata mtu ambaye anaweza kukuhakikishia kama Mr House Decoration kwamba jambo lako litaenda vizuri na nyumba yako haitovuja, jenga, kwa sababu ni nyumba ambazo bati zake haziingii nyingi. Ni nyumba ambayo naweza kusema kila siku ni very affordable, yani hazikosti, gharama zake ni ndogo mno.
Ila tu upate fundi makini ambaye anaweza kukushauri na kukufanyia vitu kwa vitendo, kama ambavyo unavyoona slope. Wewe mwenyewe unaona hii slope haiwezi kukaa maji tena. Ukiangalia hii slope ni kali, alafu pia tumedhibiti, yani mambo yanaenda vizuri. Naitwa Mr House Decoration. Namba zangu za simu ni 0659877756. Subscribe kama hauja subscribe.